TV tunakuletea taarifa hii, na jana tulikuwa pale kwa Mkapa Dar es Salaam kushuhudia mnyama Simba akicheza na Sfaxien ambapo matokeo ni 2-1, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo mchezo huo umechezwa, dakika za nyongeza Simba wakipata ushindi na hata kuibua taharuki ambayo imejitokeza kwa hapo jana. Lakini chanzo kikizungumza cha vurugu hiyo, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema walioanza kurusha viti si wao, ni mashabiki wa Sfaxien ambao ndio wameanza kurusha viti na hivyo nao kuja kureact kwa sababu walikuwa wanaona wao mashabiki wa Simba wako wengi, alafu mashabiki wa hawa Waarabu wako wachache, lakini wao walikuwa wameonekana kukasirishwa zaidi na kile ambacho kimejitokeza hapo jana. Hebu tusikilize baadhi ya mashabiki.
Tunashinda, tunashinda, tunakosa, tunakosa. Sisi tumejua kwamba tunashinda. Wachezaji wameonyesha kipaji kikubwa sana. Wamefanya performance kubwa sana. Kwa kitu ambacho tulikuwa tunategemea leo ni ushindi than anything. Kwa hiyo kama kupoteza ilikuwa ni matumaini ya watu wengine ni wao, lakini kwangu mimi kushinda ilikuwa ndio priority ya mwaka. Hali ya ushindi wa leo unaona klabu ya Simba ina nafasi gani katika michuano hii? Na hali ya Simba leo unaona klabu ya Simba katika group lao ina nafasi gani katika michuano hii? Tuna opportunity kubwa sana, tunaweza kukaa katika group yetu, tunaweza tukaongoza kwa sababu hakuna timu ambayo tunaweza kusema kwamba inatusumbua. Zote tuna uwezo wa kuzimiliki na tukazipiga kwao na tukafanya vizuri pia nyumbani.
So hao umechukua tu mkabati wako kwa sema anakuja kupiga.
I mean, mistake waga zinatokea kwenye football. Kitu ambacho Che Malone Fondoh amefanya sio kitu kibaya, lakini pia naweza nikasema ni mistake kwenye football. Amefanya mistake na mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kama alikosea basi wametuadhibu na goli moja ambalo umeona wao wamepata ushindi nalo, na sisi tunaweza tukascore tukapata kitu kikubwa zaidi.
Waimbie kidogo wana Simba baada ya ushindi wa leo.
Siwezi kuimbia.
Imba kidogo jamani, kwa nini?
Nasema tu wana Simba. Oye, sisi Simba. Amini Simba wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi kama kwenye michuano ya kimataifa. Sisi sio wageni, ni walimu. Tunaweza kusema watani wetu wa jadi wajifunze mambo mengi sana kupitia sisi. Wamesema kwamba mama ni baba, baba akisuluhu mama naye atakuja atasuluhu. Hii imekuwa tofauti kabisa. Simba ni chama kubwa na Simba ni walimu